Mtazamaji wa Choice Sport TV, pila biriani limeonekana pale Ruangwa Namungo kakalia goli 3-1. Mzee Utopolo, pira umeliangalia hujaliangalia kwema?
Ah bwana, mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania lazima niwafuatilie watoto wa Mudi kaka. Leo dakika 45 tu za mwanzo hadi uchambuzi nimeenda kuangalia pale kwamba wanakwenda kukutana kaka na dada yake pale. Kwa hiyo dakika 45 za mwanzo nimezishuhudia, dakika 45 za kipindi cha pili nimezishuhudia. Pieng dakika 90 toto la Mudi limetoka ngapi? 3-1 pale. Lakini angalia katika ule mchezo ambao umecheza kaka na dada pale, naona kabisa leo kaka na dada alikuwa anagawana magoli pale.
Ni kaka na dada?
Ah, kaka na dada Namungo na watoto wa Mudi. Ah, kaka na dada kaka. Wewe nenda kaangalia ule uwanja unaitwaje pale? Jina la ule uwanja ule. Ana kadi namba 2 ya wanachama watoto wa Mudi. Alafu leo mtoto wa Mudi aenda kafungwe na ile Namungo. Angalia kwanza kocha mkuu wa Namungo ni nani? Mgunda kaka. Yaani Mgunda aenda kafunga watoto wa Mudi kaka. Angalia hata penalti yenyewe. Refari kwanza leo nimpe kongole zake. Refari wa leo kwanza alitaka Namungo ashinde kwa sababu ukiangalia hata penalti yenyewe ukiangalia vizuri vizuri kwa macho yako ya nyama, hata mimi mwenyewe nikitikisa haya maoni yangu kwamba ile penalti ile kama mimi ningekuwa ni refa kwamba ningesema ule mpira umemfuata nani, ungefuata mkono, lakini refari alikuwa fair play, amewapa Namungo ili mradi avunje ile clean sheet ya ile golikipa lao Panzia. Lakini ukiangalia kiumpira kiundani walikutana kaka na dada pale, wakawa wanapeana tu magoli pale. Kwa hiyo Namungo na watoto wa Mudi wanapokutana waga nasema amekutana shamba la Bwana Eli mbuza bwana pipa na mfuniko. Leo walikutana shamba la Bwana Eli mbuza bwana Eli pipa na mfuniko. Hivi ni sawa sawa mbuzi ale shamba la Bwana Eli. Hivi kuna mashtaka tena hapo?
Yale magoli.
Yale magoli ya kawaida sana. Ukitaka kujua kabisa Namungo na watoto wa Mudi shamba la Bwana Eli mbuza bwana Eli pipa na mfuniko. Angalia leo mpaka yule nani yule asiyefunga hata magoli yule leo amefunga Luemba. Yaani hadi Luemba leo anafunga goli. Kwa hiyo walikutana shamba la Bwana Eli mbuza bwana Eli kaka. Wewe hadi Luemba naye anapata goli Luemba. Luemba.
Elie Mpanzu kibisa wake.
Elie Mpanzu wewe ukitaka kujua kabisa hata mtoto mtu. Yani goli Eula. Kumbe Eula. Kwanza wewe ukitaka kujua kabisa, ukitaka kujua wewe hata Mpanzu mwenyewe alikuwa amewagomea watoto wa Mudi kufunga. Wewe mpaka leo Mpanzu anafunga goli kweli leo alikutana shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Lakini nikiuangalia ule mpira ambao ametoka kwanza sio mpira. Lile kombolela walolipiga watoto wa Mudi pale Ruangwa pale kwenye uwanja wa Majaliwa ule. Alafu nikija nikilinganisha na mpira tuloliangusha dhidi ya Mbeya City pale KMC Mwenge kwenye uwanja ambao nasema 6 Square. Unaona kabisa tarehe 3 mwezi wa 5 kuna mtu anakwenda kutapika nyongo kaka, kwa sababu hamna mpira pale kaka, ile kwa papatu papatu kaka.
Kuniambia mpira wa leo wamepeana kwa sababu ni familia ama ni kitu gani?
Yaani mpira leo wamekutana mbuza bwana Eli pipa na mfuniko, shamba la bwana Eli mbuza bwana Eli. Alafu mpira leo nasema wamekutana kaka na dada, kwa hiyo kaka na dada wakawa wanapeana magoli pale.
Wamepeana?
Wamepeana kaka na dada. Sasa kaka na dada sunampa tu kaka yako, maana yule Namungo yule ni dada wa watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa yule Namungo ameamua kumpa mtoto wa Mudi magoli mengi mengi, lakini mtoto wa Mudi kutokana na performance yake pira lake la kombolela ameshindwa. Yaani kama mimi ndo ningekutana na wale Namungo wale kwamba tunapowaita kaka na dada pale, yani yule ningemfumua nyingi nyingi pale, lakini Namungo alimwachia mtoto wa Mudi ashinde goli nyingi ili atupe salamu sisi kuelekea mechi ya tarehe 3 ya mwezi wa 5. Lakini pamoja na kumpa ashinde goli nyingi, lakini mtoto wa Mudi ndio kaishia goli vitatu. Kwanza kafunguliwa pale, kavunja clean sheet. Hamna clean sheet pale. Diala katoka na nani yule golikipa wetu yule nani yule? Masalanga katoka na clean sheet tena kwenye pira la Winome pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba leo walikutana shamba la Bwana Mbizo Bwana Pipa na mfunika kaka na dada pale. Lakini pamoja na kaka na dada mtoto Mudi ameisha vigoli vitatu. Vigoli vitatu tena kwa moja. Mtu amevunja clean sheet. Sasa tutasema hapo kuna wachezaji hapo. Kuna wachezaji, kuna wachakarikaji mle.
Ni kama vile kila mtu anatuma salamu kwa mwenzake. Nyewe mmetuma salamu za goli 6, yeye katuma salamu za goli 3.
Kwanza ukianza kuperuzi kwenye kifurushi kile wanakuambia 6 6. Kwanza ukienda hata shuleni kule kwamba 6 ina maana gani? Kwamba ni mtu ametoka form 1 mpaka form 6 anakwenda kuanza chuo huko. Lakini ukianza kwa watoto wa Mudi ni mtandao wa 3G ambao ukiperuzi bando lako utakuta lina, sidhani kama linaisha na kama litaisha, lakini mtandao hauna nguvu 3G, hata kwenye 4G hajafika. Kwa hiyo salamu nilizompa mtoto wa Mudi zidi ya Mbeya City kwa unaona ni salamu tosha. Leo ameshindwa kunipa salamu pale. Mimi nilijua kabisa leo atakwenda kumpigia hama yule mtoto wake nani dada yake yule Namungo yule kwamba atakwenda kunipa salamu kuelekea mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi wa 5. Lakini kwa salamu zile mimi kwanza mtoto wa Mudi alivyosema wanakwenda kutupa salamu, mimi mwenyewe nimekaa majua nikajua labda kikombe kitatikisika ndani. Hata kikombe kimeshindwa kutikisika.
Angalia mimi kifurufumbi nilichokiangusha juzi pale, mpaka vikombe ndani vikawa vinatikisika kwamba hii ni salamu, kuna jitu linakwenda kukimbia. Yaani tarehe ile tarehe 5 ni mwezi wa 3 kuna mtu anakwenda kukimbia uwanjani. Na kwa taarifa nilizokuwa nazo nikiwa kama rais wa heka wote Tanzania, shapeleka barua TFF pale, sema hawajajibiwa. Watoto wa Mudi wanaomba mechi sogezwe mbele. Tayari mimi taarifa hizo ninazo leo.
Barua washapeleka.
Tayari washapeleka barua wanaomba mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5 isogezwe mbele. Hizo za ndani mimi nakupa hizo.
Hawataki kucheza.
Hawataki kucheza tarehe 3 mwezi wa 5 kwa sababu wanakwambia hawajajiandaa. Kwa sababu gani ujue? Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ligi kuu Tanzania bara imesimama, tunakwenda muungano kule. Sasa naona kabisa dhahiri kwa kule kwenye muungano na ratiba imeshatoka kule kwamba nusu finali hatuwezi kukutana. Yani kwanza robo finali ya kule Zanzibar muungano hatuwezi kukutana, nusu finali sasa tukipapatuana tunaweza kukutana finali kule. Kwa hiyo na kumkanda kule. Sasa likiwa bado lile mawengewenge nije nikande tena kwenye ligi kuu, na ndio maana limeomba kwamba mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5 isogezwe mbele ili wakati natoka kule Zanzibar na mawenge mawenge lije lijipoze poze kwanza kwenye hii hawa watakapokutana shamba la Bwana Mbuza bado lijipoze poze kwanza, lakini TFF mpaka sasa hawajajibu watoto wa Mudi.
Katika mchezo wa leo tumemuona baada ya muda mrefu Kibi Sawala Mpanzu Elie kati ya chuma bonge la dongo.
Na ndio maana nimekwambia nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania Mpanzu, jamani, ndio maana nimetoka kuongea tangia mwanzo hapa. Unataka niwe narudia kama matangazo ya vifo? Ndio maana nimekwambia leo kwa alikutana kaka na dada, kwa sababu wewe mpaka Mpanzu mtoto mtukutu alikuwa amegomea mechi, leo kafunga chuma itoke wapi kaka?
Chuma nzito.
Wanamsindikiza wewe golikipa mwenyewe, yani yule golikipa nafananisha na golikipa watoto wa Mudi, yani yule naye shati yule.
Kaifuata kaikosa.
Kaifuata wapi? Ile unadai unaifuata mkuki. Kwanza ukizungumzia magoli ya mkuki wa moto, ule sio mkuki wa moto ule pale Diala anadaka goli lile. Yule umempa ujiko. Unajua kuna magoli ambayo unaweza kumpa ujiko hata huyo mpigaji mwenyewe. Sasa wewe goli la Mpanzu lile kweli. So, kwa mfano tarehe 3 ya mwezi wa 5 haja mpigie Diala goli kama lile kaka, anadaka lile kaka. Kwanza mabeke wenyewe walikuwa wanamsindikiza nani Mpanzu. Huyo goli kwa sababu walikuwa wanafukuzana hivi kama digidigi, yule mchezaji wa Namungo anabaki anamsindikiza tu nani yule Mpanzu. Mchasuko anapiga goli, inapiga kwenye engo kule. Golikipa sio hajadaive, yani yule karuka kiushahidi shahidi tu pale. Yule karuka kiushahidi tu.
Aruke.
Yule golikipa nani? Wewe yani ruka kama ukiwa kama golikipa kweli. Yani wewe unaduka kiushahidi, unaruka kiushahidi shahidi. Yani yule katoa ushahidi, lakini alikuwa anajua kabisa mimi nataka ili goli liingie na mpira uingie wavuni.
Anakumbusha kwamba yeye pia bado yupo, sio kwamba Baada ya ukimya anambia ni bado yupo.
Nani Mpanzu? Kaka, yani yule Mpanzu yule kwanza yeye tarehe 3 kaka, mpira atakwenda kutafuta tochi kaka, kwani tarehe 3 mbali kaka. Wale wote wafungaji wa magoli leo amefunga Mpanzu ambaye alikuwa amegomea mechi cha siku anakwenda kuwafunga mtu na dadake kule. Amefunga yule nani yule? Huyu nani huyu? Nani huyu nani? Ibasa wewe ukiangalia hata goli lake lenye la uchakalikaji tu. Amefunga na yule mwingine nani yule? Eula mwenyewe anawavizia wale ambao wanakutana kaka na dada. Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi mpira hana. Mpira ambao anaujua mtoto wa Mudi kwamba akiona mpira wa mguuni umemshinda, aidha kununue akutumie pesa kwenye pesa na atakushinda, au akutane mtu kaka na dada, wewe Mgunda kawafunga mtoto wa Mudi. Leo mtu na dada yake amekutana pale, yani na Mungu Mgunda jamani, Mgunda ana kadi namba 3 ya wanachama, aenda kawafunga mtoto wa Mudi, na wakati anajua kabisa kwenye lala salama hii hata mtoto wa Mudi anahitaji kombe, lakini kombe ile anakwenda kuichukua kwenye mikono ya nani? Kwa Mgunda kuifunga yani Mgunda kuifunga Hawezi.
Hawezi kuifunga. Ni kwa ubora labda
Yani ni sawa sawa na yule mchezaji wao yule alikuwa anaitwa nani yule leo nani yule nani kale kafupi kafupi kale kalikuwa tufungaga kwa Mkapa mwaka misimu mitatu minne iliyopitaga kale kaka anaitwa kanani kale kachezaji kale sasa hivi sio kanaichezea si timu gani kale kaenda kawafunga toto kapo sijui JKT Tanzania kule kale kanani kale nahisi kwenye nani Kichuya, wewe Kichuya enda kawafunga watoto wa Mudi kaka, wewe si balaa hilo kaka, kaka tuheshimiane kaka. Ndio maana nimekwambia Mpanzu na wafunga wanaokutana kaka na dada, Mpanzu na wafunga walionunuliwa pesa kwenye mpesa, Mpanzu na wafunga kama wale nani wale Namungo wamekutana kaka na dada pale. Sasa dada huyu amempa magoli mengi mtoto wa Mudi, mwisho wa siku kutokana na mtoto wa Mudi anapiga pila kombolela, ameshindwa kuwafunga magoli nyingi nyingi. Sasa kwa salamu zile kweli, wewe salamu gani unaenda kunigea mimi? Na wakati kwanza umeruhusu goli, goli kipa mwenyewe kashaonekana shati. Sasa wewe tu tukakutane tarehe 3 wa kurungwa, tunalitaka kombe. Mtoto wa Mudi huyu mwenye pira kombolela, pira chakalikaji. Kaka tuheshimiane kaka. Tarehe 3 sio mbali jamani, Eula si yule pale, Mpanzu si yule pale, Ibasa Gwe si yule pale, watu kutane tarehe.